Uliyosoma unayajua?
Eh, nilikuwemo.
Sema ulichoniitia kwanza, mimi na wewe nyumbani nina njaa.
Una njaa?
Ndio.
Ngoja nikupe andazi. Ah, shika. Shika, usiogope.
Siwezi kula andazi, sijui inapotokea.
Kwa hiyo siku hizi rafiki yangu uniamini au?
Ndio.
Aya, kama uniamini tupa. Hivi kweli rafiki yangu uniamini?
Ndio.
Aya, kama uniamini sawa.
Mimi nimeenda nyumbani, mama anichelewesha tu hapa na njaa. Binyalu!
Hodi.
Karibu. Dickson.
Asante Monica. Vipi jana ulienda shule?
Ndiyo, we kwa nini hujaja shuleni?
Nilikuwa naumwa.
Wewe hauishii kuumwa, kila siku wetu ni kuumwa.
Wewe unasema tu hivyo, lakini tumbo huwa linanisumbua mara kwa mara.
Ah, kumbe. Ah, basi karibu nyumbani.
Asante. Huko shuleni kuna mapya gani?
Basi nakusaga mapya. Jana rafiki yangu alinitokea akiwa na nguo za shuleni na darasani sijamuona. Nikasema nina njaa, akanipatia andazi na hilo andazi nikalitupa.
Ah, kwani huyo rafiki yako ameshakufa au bado yuko hai?
Ameshakufa.
Sasa kama ameshakufa, kwa nini anakaa na kutokea tokea?
Hata mimi sijui. Akatoa kabisa na andazi hapa kimeujiza.
Kwa hiyo alipotoa andazi kwa miujiza, wewe ulichukua maamuzi gani?
Nilichukua nikamwambia hivi, siwezi kula andazi sijui inapotokea, nikalitupa.
Ulimwacha hapo hapo?
Ndiyo, mi nikaenda.
Kwa hiyo huyo rafiki yako anakuwa na kutokea mara kwa mara.
Ndiyo.
Basi mimi ngojea niende.
Ah, karibu tena.
Haya. Mimi naenda.
Ah. Odi. Odi. Odi.
Ah, marahaba anko, vipi?
Poa, mjomba, kuja kuambia ile swala la rafiki yangu Beti.
Kwanza sasa hivi saa ngapi?
Saa 1.
Saa moja? Saa moja ndo natoka shule.
Hapana.
Yaani unamaanisha saa 1 mmetoanishwa au unarudiko tena umekuja tu kuniambia?
Nilikuwa naenda shuleni.
Ndio kakutana naye.
Jana nimeona tu leo nje kupita nikwambie.
Sasa badala uende shuleni ndio uje urudi uniambie, unapita tu kuniambia. Ikawaje?
Nikutana naye hapo.
Au ndio subiri nilete kiti maji shakoroga. Kutana naye wapi? Endelea kaa hapo. Jinga mtupu, saa 1 bado uende shule unapita kwa angu.
Nilikuwa natoka shuleni nikakutana naye, alikuwa na uniform za shule.
Rudia. Kama sijakusikia alikuwa na nini?
Uniform za shule.
Alafu
Nikamwambia hivi, na wewe ulikuwa darasani? Akaniambia eh. Kama ulikuwemo leo tumesoma nini? Akanitajia yote masomo tuliyosoma.
huyu Beti huyu.
Eh.
Ila mjomba nishakuzuia, achana naye, yule tayari hayupo. Mbona hutaki kuelewa?
Lakini mimi nimekutana naye.
Sawa, ila nilikwambiaje?
Niambia niachane na haya maswala.
Alafu leo unaniambia nini? Anko, utakuja nikupe kwenzi. Unaona ile kwenzi? Utakula hicho kichwa. Sawa? Au nikupe kwenzi?
Hapana.
Haya, potea, nenda shuleni. Mjinga wewe. Anko, anko, anko. Kwa mimi ndo nizuie mzimu. Mbuzi wewe. Nikuone tena.
Hivi nimejaribu kufikiria, nikajaribu kufuatilia. Dabeti hivi kweli yani alikufa kufeje? Mbona sielewi? Nikajaribu kumuuliza bibi, lakini naye kanichenga. Ba mdogo naye ndio kama hivyo. Hivi kweli dada, yani atakufa kufa tu, yani kupotea. Yani atakufa kufeje? Nahisi ba mdogo ndo alimuua Dabeti. Kwa nini iwe familia yetu tu sisi, isiwe hata familia nyingine ya watu wengine? Kwa nini ni familia yetu tu, baba na mama wote wakafariki, alafu bado dada Beti naye kafariki? Kwa nini wasifa hata kwa baba mdogo eh? Kwa nini haya yote sisi tunayapitia? Kwa nini sijawahi kusikia hata baba anao?
Unastuka nini wakati wewe ndio uliotoa msamaha kwa ba mdogo?
Ni sawa, nilitoa msamaha, lakini bado najiuliza ni kwa nini familia yetu waliisha hivyo. Mpaka sasa hivi bado nafikiria ni kwa nini baba mdogo aliyafanya hayo yote.
Ba mdogo alifanya yote haya kwa sababu ya tamaa zake. Na wewe nilishangaa ulitoa msamaha kirahisi tu, lakini mimi bado sijamsamehe. Ilibidi apitie adhabu kali sana.
Ni sawa, huyo ni baba. Kumbuka ameshajifunza. Mimi kutoa msamaha nilijua kabisa kwamba baba ameshajifunza. Lakini wewe unang'ang'ania kulipiza kisasi ambacho hakina maana. Ni kwa nini dada, mbona unafanya hivyo?
Mimi sijamsamehe, ataendelea na adhabu yake kama kawaida.
Jamani, si nimeshawaomba msamaha, mnisamehe tu yaishe. Eh?
Mimi sijakusamehe. Ngoma ndio limeanza na hapo bado.
Kosa yangu ni nini? Na wakati niwaomba msamaha, mnisamehe.
Ukihitaji tukusamehe, lazima urudishe mali zetu zote, la sivyo utaendelea kutaabika mpaka mwisho wa maisha yako.